Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koa mbalimbali. Mtume GK MWANSASU kutoka Hosanna Ministry of All Nations, Homina.
Mbele yako madhabahu inaitwa Homina, ni madhabahu ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Karibu ujitambulishe. Gerard, jitambulishe. Mpe mama.
Hosana. Hosana. Na mimi ninatawala na kumiliki.
Jina lako?
Jina langu ninaitwa Irene Tweve. Ninatoka National Housing.
Huyo kulia yako.
Ni mtoto wangu wa tatu, nina watoto watatu tu, huyu ni wa mwisho.
Huyu ni wa mwisho.
Ndiyo.
Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu Homina kwa matendo makuu aliyotenda kwa kupitia huyu Gerard, kwamba alisumbuliwa na tumbo ambalo lilimpelekea kukosa choo zaidi ya siku 10.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mahangaiko ilikuwa ni hospitali. Mliweza kwenda hospitali moja. Hebu tuambie ilikuwa kwaje?
Ndiyo mtume, huyu mtoto alikuwa na shida ya tumbo. Alikuwa kila chakula kidogo tumbo linavimba. Anasikia maumivu makali sana. Tukaendelea na maombezi tu, sikuenda hospitali. Baada ya siku kusogea, nikaona hali ya mtoto inazidi kuwa mbaya. Nikafikiria kwamba hebu ngoja nipeleke hospitali akapime. Nikafika nikampeleka, daktari akanishauri akasema hatuwezi tukampima mpaka uje na choo. Kweli tukarudi nyumbani, nikaenda kumwombea ruhusa. Tokea pale choo ikakata, akawa hapati choo.
Akawa hapati choo.
Ndio.
Kikaendelea nini baada ya hapo?
Baada ya siku tatu mbele, tukawa tumekula chakula cha usiku, tunajiandaa kwa ajili ya ibada. Tunashangaa mtoto anabadilika, anatoa macho, anatoa ulimi, kila kitu ameachama mdomo wazi. Tukaanza kuomba pale na watoto tukaomba, baadaye tukampigia mchungaji simu, ikabidi aje. Hali ikawa mbaya, akawa anaweweseka. Tulilala, nakumbuka usiku ilikuwa saa 8:30. Baadaye ile hali ikaendelea, akawa kama ile kukimbia kimbia, mara atoroke pale nyumbani. Ikabidi sasa nimpe taarifa mdogo wangu kwamba bwana, kuna hali napitia. Kuna kitu akanambia, akasema hiyo kesi unatakiwa mtafute mtume. Kweli akanipa namba, nikawa nimemtafuta mtume, nikawa nimekupigia. Baada ya kukupigia nikawa umenipa utaratibu jinsi ya kufanya. Nikaja hapa Jumapili ya kwanza, tukaabudu, tukarudi. Baada ya kupokea tu maelekezo kutoka kwako, nakumbuka siku ya Jumatano Gerard alipata choo.
Haleluya. Haleluya. Baada ya kupokea maelekezo ya namna ya kufika madhabahu ya Homina ili Gerard aweze kupokea uponyaji wa tatizo ambalo lilimsumbua zaidi ya siku 10, akapokea uponyaji papo kwa papo. Haleluya. Haleluya. Kwa baada ya kufika madhabahuni hapa kikatokea nini?
Aha. Siku hiyo akaongea na kuongea.
Haleluya.
Akasema kuna kitu alikuwa amewekewa kwenye ulimi katikati, kimekamata ulimi, ndio kilikuwa kinamzuia kuongea. Ambayo siku ya Alhamisi ndio tulitakiwa tufike hapa aje tufanyiwe huduma. Baada ya kuzungumza bila alivyotupa maelekezo, ile hali tena kuongea ikakata. Akasema nimezuiliwa hapa nyumbani kutoka ndani ya siku 3, na alijua kesho tunakuja ibadani. Nakumbuka muda mwingi nimempigia mtume simu, hali ilipokuwa inabadilika, mtume alikuwa anatuombea, anaomba kwa ajili ya Gerard.
Lakini baada ya hapo ameendelea kupata choo, mara nyingine anapata mara mbili kwa siku, anapata hata mara moja. Kwa choo kumenyamaza, kuko kimya. Hata juzi ameongea tena, lakini ile hali inakuja inarudi. Hata hapa mtume amemsemesha, ninashangaa kuona miujiza tena Gerard anaongea. Lakini tumetoka nyumbani asubuhi, ilikuwa ni vita, alikuwa anagoma kuja huku. Amina.
Haleluya. Haleluya. Naamini Mungu yu hai kwa imani ulionayo. Sawa, mtu wa Mungu, unawaambia nini walioko mbele yako?
Amina. Kitu ninachoweza kuambia mahali hapa, yuko Mungu aliye hai na Mungu ambaye anajibu. Tusikate tamaa. Na kitu kimoja mtume nimemsikia siku nilizoabudu hapa, anasema tufuate sana maelekezo anayoyatoa madhabahuni. Mimi Jumapili baada ya kutoka hapa madhabahuni, kitu kilichotokea, Gerard nikaingia naye vizuri nyumbani, cha kushangaza mtoto nikawa simuoni. Tafuta vyumba vyote simuoni. Kumbe ameenda kujificha chini ya uvungu wa kitanda. Mwanangu mkubwa akasema, mama mpigie mtume simu. Nikasema simu sipigi, kwa sababu ametuambia tufuate maelekezo ya madhabahuni na huyu mtoto ameshafunguliwa. Nikamvuta nikamtoa, Gerard akarudi kwenye hali yake, nikajua vilikuwa tu ni vitisho. Kwa hiyo ninataka kusema kile mtume anachozungumza anakuwa ni Mungu mwenyewe kwa ajili ya kutusaidia sisi wenyewe. Amina.
Haleluya. Kwa hiyo uharibifu wa vitu Gerard, kuna hapo nielekea anapenda kupiga drum Gerard.
Ni kweli mtume alivunja upande kabati, alipasua kioo.
Wewe Gerard. Gerard. Mambo. Mambo poa. Haleluya. Haleluya. Mungu akana nionyesha imani ya kiwango cha juu toka jana kwako. Kwa mama, imani uliyoibeba kuna kitu kikubwa tu.
Amina.
Kuna kitu unajaribiwa wewe, sio kwamba Gerard hajapona.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Jamani, huyu ni dada yake wa mtumishi Tumsifu. Namkumbuka? Mbona msomesho huduma unatikisa? Aliweza sana kufungua huu mji kwamba wazee wa nini? Wazee wa mji. Umeshakumbuka hilo? Huyu ndio dada yake. Kwa aliyemwambia aje hapa ndio yule. So baada ya ile ibada alirudi Dar es Salaam. Sawa watu wa Mungu. Kwa hii ni familia. Gerard, alikuwekea wala hamna shida Gerard. Gerard hana shida bwana. Mama unapimwa imani wewe. Baba, naamini kwa nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako, uponyaji ulishaingia kwa Gerard. Naamini nguvu yako iendelee kutenda kile ambacho umekipanga kwa ajili yake, ni udhihirisho mkubwa. Hii ni madhabahu ya Homina, naamini hajawahi kushindwa katika jina la mwanaye Yesu Kristo Mnazareti ali hai, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Poa poa.